Naomba sisi ambao tunavaa suti tuwekewe ulinzi. Kuna kibaka ameniona hapa kama nimevaa suti akajua nina hela. Hajui haya tu ni mavazi tu kama mavazi mengine.
E bana, baada ya mbio nyingi sana Instagram, WhatsApp status za watu, hatimaye mwanetu amefika Dar es Salaam, na hapa ndo exclusive tunapiga naye kuweza kujua mambo mengi kumhusu yeye bwana MC Mboneke. Mambo ni aje?
Kama kaa fresh tu.
E bana, fresh. Watu wakikutizama najua kuna baadhi wameanza kucheka the way ambavyo umetrend sana katika mitandao ya kijamii na vitu kaa hizo. Jitambulishe uweze kufahamu kwa mara ya kwanza.
Ya, kwa majina kama mnayonifahamu naitwa MC Mboneke. Ya, mimi ni comedian. Pia ukiachana na hiyo hapo comedian ya maonyesho, pia nafanya stand up comedy.
Oh.
Ya.
Moja kati ya tasnia ngumu sana mzee wangu.
Ya, lakini mimi naimudu vizuri tu yani.
Oh, yeah.
Ya.
So umaarufu umekuja zaidi mara baada ya zile clip kutembea mitandaoni ukikimbia hapa na pale, lakini ambayo ilianza ilikuwa nini?
Ambayo ilianza ni ile ya suti, niwekewe ulinzi samani ya Tanzania. Naomba niwekewe ulinzi. Sisi tunaovaa suti wanadhani tuna hela, hawajui haya ni mavazi kama mavazi mengine. Ya, hiyo hapo ndo clip ambayo ilini boost.
Oh, yeah.
Yeah.
Kila anayetazama anawaza hivi huyu jamaa alikuwa anawaza nini, na mpaka leo pia anakuwa anawaza. Wazo lilianzia wapi la kusema okay, mimi nafanya hii? Ulipata kitu gani kichwani?
Wazo la mimi kufanya hivyo naweza nikasema ni God tu. Mungu alinipa wazo kwamba wewe, kwa sababu ilikuwa Jumapili nitoka kanisani. Nimtolea Mungu fungu la 10, wenda naye Mungu alinibariki. Mwanangu anatoa mafungu ya 10, ngoja ni bless. Kwa hiyo naweza nikasema ni Mungu. Yeah, ni Mungu tu alifanya hivyo bro.
Oh, yeah. So mpaka sasa hivi tunavyozungumza, umaarufu tuache hapa Dar es Salaam, watu ambao wanakufahamu, nyumbani ambapo unatoka unasema nabii akubariki kwao, maskani vipi?
Maskani wameipokea vizuri kwa sababu feedback tu mimi na simu kubwa. Wamekuposti sijui huku huku kila sehemu, hongera sana, sijui ma classmate, sijui namna gani vipi marafiki wengi tu mpaka familia yani. Nashukuru sana.
Oh, yeah. Sema Totos nao moja kati ya mafanikio ya vijana wengi. Totos vipi mzee wangu?
Totozi yani?
Wachuchu. So unajua unasema hapa mtu anaanza kupata wachuchu na nini?
Aha, kwa hiyo kama nilivyokuambia mwanangu, mimi ni mtu wa kusali, nina hofu ya Mungu. So hayo mambo mwana. Hamna, hamna.
Yeah.
Yeah, nina hofu ya Mungu mwanangu.
Sawa. Kuna kwenye jina lako kuna imestand MC afu Mboneke. Ile MC pia inamaanisha unafanya labda mashughuli na vitu kama hizo.
Yeah. Mtu labda akirequest kwamba MC naomba uje ushereheshe nini sherehe yangu yoyote ile, event yoyote ya. Naimudu MC pia nafanya. Ya, ndo maana nikaita MC Mboneke. Na tafsiri ya jina la Mboneke manake ni kwanza neno Mboneke ni Kinyakyusa sawa, lina tafsiri yake linasema kuonekana. Ya, hayo hilo Mboneke mimi nilipewa na yani jamii inayonizunguka.
Sio la kwenye vyeti?
Na?
Sio la kwenye vyeti kabisa.
La kwenyewe ni mimi jina langu rasmi naitwa Oscar Philemon Mwanyanje. Hilo ndo nilipewa na wazazi wangu. Yep.
Oh, Mboneke ni watu walikupatia.
Ya, kutokana na mambo ya comedy toka hivi kwamba huyo mbona Mboneke anapenda yani kuonekana onekana. Kwa kusema Mboneke vipi? Yani mtu yule wa kuonekana. Anyway ni unajua nikawa nalichukia. Sasa kitu kichukia ndo kinapendwa zaidi. Mwisho wa siku na mimi nika receive, nikapokea. Ndo hivyo mambo yakazidi kwenda, nikaongezea tu MC Mboneke. Yep, yep.
Sawa, ubunifu siku hizi imekuwa tatizo la vijana wengi sana wenye vipaji. Wewe umekuja na ubunifu wako kabisa. Haukuwahi kupita katika njia za watu wengine kutamani kumuiga huyu na huyu na huyu mpaka kujipata.
Ngoja niseme kitu kimoja bro. Unajua kila mtu comedian anatafuta ile pale njia yake anayoona yeye anaiweza kuifanya. Unaona? Kwa hiyo yeye akisema hii naweza nikapita nayo hii hapa. Kwa hiyo yeye anaamini kwa kile kitu anachokifanya, unaona? Na mimi nikaamini katika hiki hapa kwamba hiki hapa nakiamini afu naweza kukifanya. Kwa hiyo nikapita nacho. Yeah, kitu kama hicho.
Okay. Sawa. Walianza kina Hakika Ruben kwa kujishoot kama ambavyo unafanya, na sasa hivi tunaona kuna time wanaenda mbali zaidi. Kuna siku tutamuona MC Mboneke naye anaigiza kama mtoto wa kike.
Kama nilivyo turejee toka mwanzo nikasema kila mtu ana ile pale style yake anayoona yeye anaweza kaifanya, sawa? Lakini mimi style simaanishi kwamba ni mbaya hiyo, yani siwezi, yani sasa niweke ya kike kwamba nitafanyeje fanyeje, unaona? Yeah, yani nao ni kila mtu na style yake, in short kila mtu na style yake. Lakini mimi style yangu nimeichagua ndio hii hapa. Mbio ndefu kubwa.
Mbio fupi, mbio ndefu, ndo mimi kama mimi. Sasa unakuta mwingine hiyo hapo hawezi. Yaani kila mtu zewe anavyoweza kitu fulani kile.
Sawa sawa. Wasanii wetu wa Bongo ni watu wa kutembea na upepo. Mpaka sasa hivi hamna msanii yote ambaye kucheck DM labda anataka atembee na upepo wa MC Mboneke, mtu ambaye ana trend kwa sasa katika mitandao ya kijamii.
Akikweli mi niwashukuru tu wasanii. Ni wengi wanaonicheki DM lakini wananipa congratulation, lakini sidhani kwamba hapana, kwamba atembelee upepo. Wanasema hongera dogo, hongera sana. Hizo ndo sisi tunatamani vijana kama nyie na nyie kutoka kutumia vipaji vyenu viwaletee nini? Viwatoe kwenye hatua moja kuwapeleka kwenye hatua nyingine. Kwa hiyo huwa wanatupa zile pale wanasemeje, encourage, inspiration, hongera sana dogo kwa kazi hiyo, hatua kubwa. Yeah, lakini yeah.
Sawa, vitu ambavyo vinabadilisha maisha ya watu, maisha yao ndani ya dakika 0 huwa ni kipaji. Leo inawezekana tunakuona hapa kama MC Mboneke ambaye ameingia Dar tu jana, lakini ndoto yako ikawa kubwa sana. Waelezee watu ndoto yako ni kufika wapi. In case yakitokea kutokea, basi hii iwe ukumbusho kwamba uliwahi kusema pia.
Bro, ndoto ni kubwa. Ndoto ni kubwa sana. Lakini kiufupi ngoja nielezee ndoto. Mimi nataka ndoto yangu, sawa, nitoke kwenye stage moja niende stage nyingine. Hivyo bro.
Sawa, kumiliki Bongo Movie diva mmoja hujawaza.
Hapa kama nilivyokuambia, mimi nina hofu ya Mungu. Mambo haya.
Sawa, asante sana kwa time yako.
Asante sana.
Haina noma.
Naomba sisi ambao tunavaa suti tuwekewe ulinzi. Kuna kibaka ameniona hapa, kama nimevaa suti akajua nina hela. Hajui haya tu ni mavazi tu kama mavazi mengine.
Samani nyie viongozi mnaohusika kwenye kupanga fomu. Sasa unakuta mtoto unamwambia alete jembe, panga, kwanja, ndoo, nini. Sasa unajiuliza hii shule ipo au ndo wanaenda kujenga?
Ile vita ya Majimaji ilivyokuwa inapigana, sisi wengine tulikuwa wadogo enzi hizo. Kwa hiyo nilikuwa naomba ile vita irudiwe, irudiwe. Zamani viongozi, nilikuwa naomba chanjo ya corona tuwekewe kwenye mlija wa falopio. Naomba sisi ambao tunavaa suti tuwekewe ulinzi. Kuna kibaka ameniona hapa, kama nimevaa suti akajua nina hela. Hajui haya tu ni mavazi tu kama mavazi mengine.
Samani nyie viongozi mnaohusika kwenye kupanga fomu. Sasa unakuta mtoto unamwambia alete jembe, panga, kwanja, ndoo, nini. Sasa unajiuliza hii shule ipo au ndo wanaenda kujenga?
Ile vita ya Majimaji ilivyokuwa inapigana, sisi wengine tulikuwa wadogo enzi hizo. Kwa hiyo nilikuwa naomba ile vita irudiwe, irudiwe. Zamani viongozi, nilikuwa naomba chanjo ya corona tuwekewe kwenye mlija wa falopio.